The Playlist.
E bana Harmonize, ili ni swali fulani hivi la kichokozi.
Yeah. Yeah.
Ikitokea uondoke WCB, utaondoka WCB?
Yeah.
Ukiambiwa bana Harmonize, sio kwa ubaya, yani sio kwamba unaondolewa au nini, yani wewe mwenyewe tu bana, mi bana WCB ndo basi tena. Swali fulani la kichokozi hilo.
No, hapana. Kwa sababu unavyozungumzia Harmonize unaizungumzia WCB, unavyozungumzia WCB unazungumzia Harmonize, kwa sababu bila Harmonize, bila WCB hakuna Harmonize, unajua.
Huwezi kuondoka.
Yeah, kabisa. So it's like kama, yani kama baba kama mama.
Bila WCB. Yeah.
Ndio hivyo.
Yeah, swali fulani la kichokozi hilo, sawa.
Yeah.
Kuna msanii gani ambaye unamkubali sana ndani ya WCB na nje ya WCB?
Sorry, gumu hilo.
Rahisi sana hilo.
Sorry. Ndani ya WCB mimi nakubali wote tu. Kwa sababu kikubwa nakwambia nakubali wote kwa sababu gani?
Oh yeah?
Kila msanii ambaye unamuona WCB hajaja kwa bahati au hajashikwa mkono akafika pale. Kila mtu ana kipaji.
Yeah.
Na japokuwa tunatofautiana, huyu anaweza kawa na 95, huyu akawa na 5. Lakini kila mtu ana max zake. Alafu kingine ni kwamba CEO wa WCB Diamond ni mtu wa kuogopa kesho na ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii. So automatically, yani mtu wa kuiogopa kesho anafanya kazi sana kwa bidii.
Mtu wa kuogopwa. Ah, okay.
So automatically inakuja tu kila msanii anayekuja WCB anaona du, hasa kama CEO mwenyewe tu ana muda wa kulala, acha na mimi nifanye kazi, anakuwa mkali automatically. Yani ndio hivyo, watu wa WCB wana mangoma mengi sana. Yani watu wanafanya kazi kwa bidii, wana ngoma, sio ngoma tu, wana ngoma kali. Lakini pia hata nje ya WCB kuna wasanii wengi wakali tu. So nikisema nimtaje mmoja au wawili nitakuwa nakosea kwa sababu kuna wengi wakali.
Yeah. Wewe unataka kunitajia wangapi? Watatu, watano, lakini wasizidi watano. Watatu, watano fine.
Kuna wasanii wengi, so nikiwataja hao watakuwa naweka makundi hapo.
Eh. Nje ya WCB. No, sio makundi.
Yes, nazungumza
Kila mtu ana kitu chake anakizimika.
ya kabisa, lakini mimi sitaki kufanya hivyo kwa sababu mimi ni msanii unajua. So anaweza nikamtaja huyu afu akanimind. Kwa hiyo unajiona nani umemtaja huyu mimi hujani huyu? Wewe mwenyewe hujui.
Wasanii wanamaindiana, eh?
Vitu kama kabisa inatokea.
Mnamaindiana sana hizo.
Kwa sababu hizi ni credit. Unaweza kumpa huyu credit kwa mwingine unamsahau na kabisa. Kwa hiyo umenichukuliaje yani? Kwa hiyo katika yani top 5 yako mimi sipo, ndio maana yake.
Eh.
Kwa shabiki anaweza kuzungumza hivyo lakini mimi sio vizuri.
Mtu anakunja kabisa. Hatari sana. Sawa, ni wimbo gani ambao sio wa msanii wa WCB, ambao sio wako pia, unauelewa sana like ya damn, achana na hizi tano ambazo unazibonyeza hapa, ambao una wish hata ungekuwa wako?
Nyimbo ambayo sio ya msanii wa WCB ambayo ni mpya au yoyote hata ikiwa zamani.
Yoyote ile, ya bongo lakini.
Zipo nyingi sasa. Zipo nyingi sana.
1, 3, 5.
Kuna Lil Ommy bana. Oh, ni ngoma tano, nimechagua ngoma zangu tano nimekuletea hapo.
Sasa nje ya hizi ambazo unazibonyeza hizi.
Unanipa mitihani mingine. Basi ungeniambia sita tu jana, ungeniambia bwana njoo tubonyeze ngoma sita.
Sasa hii ambayo haipo kwenye list, haitalia, lakini ni ile ambayo unaizimika tu.
Zipo nyingi sasa, ni tofauti tofauti. Kuna nyimbo inaitwa Matobo ya Madada Sita, kali sana. Yeah.
Hiyo hapo ya kwanza hiyo, eh?
Yeah.
Hiyo tu.
Zipo nyingi, naona kama unatengenezea mazingira kwamba inaonekane kwa ni nyimbo zetu hujaziona, ni umeona?
Hivi wana wanazo sana hizo, eh?
Hizo zinakuja automatic kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nazo hizo.
Aise, hizi credits za hatari sana. Eh.
Kwa hiyo kwenye top 5 yako sipo mwanangu, si ndio hivyo eh?
Umekunja, eh?
Umekunja.
Eh.
Sio.
Okay. I like that. Sawa. Mara nyingi sana huwa unapenda kusema kwamba Rich Mavoko ni mwandishi mkali sana. Uliwahi kuniambia hiyo mara ya mwisho ulivyokuja hapa kwenye The Playlist, ndio maana ukaichagua ngoma yake Imebaki Story. Huwa mkikaa kama wasanii mnasaidiana, like melody hii anaweza akakupa Mavoko, lines hizi akakupa Rayvanny, huyu akaja akachangia hiki na hiki. Ushawahi kufanyia, yani huwa mnafanya hivyo? Especially kwenye ngoma zako, washikaji ulishawahi kuja kuweka input zao kuchangia?
Automatically hivi vitu kama hivyo vinakuwepo, lakini sio sana kwa sababu ukizingatia Rich ni mwandishi mzuri, kila mtu anajua. Ray ni mwandishi mzuri, kila mtu anajua. Lava Lava as well ni mwandishi mzuri. Queen Darleen pia mwandishi mzuri. Mimi pia naandika vizuri. So tunafanya ngoma yako umemaliza, unaona kabisa kwamba hapa mimi nishamaliza nao. So huwezi ukipeleka kwa wenzio, ndio unasema nyimbo ni kali, lakini kwa nini usibadilishe neno? Ukaweka hili. Kwa hiyo unaona kabisa kwa ndo raha na faida ya kufanya kazi kama team. So hizo zinakuepugi, lakini sio labda mtu akaya kuandikia nyimbo bwana, hii nyimbo iimbe. Sijawahi kuona hivi.
Kuandikiana nyimbo haipo, lakini kurekebishana vitu vile vitatu na nini inatokea hiyo.
Inatokea automatic, unaona kabisa bwana, Kwa nini usitoe hii hapa, hii hapa, hii hapa maradhi, kwa nini usitoe ukaweka maandazi zinakuepuka hizo?
Yeah.
Hey.
I like that. Sawa. Right about now ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Ngoma ambayo sasa hivi ningependa tukasikilize ni Hallelujah ya Diamond Platnumz na Morgan Heritage. Yeah, kwa sababu ni nyimbo nzuri, unaona kabisa ni sound tofauti. Sio ngoma ambazo sio sound ambazo zina trend katika masikio ya watu. Unajua?
Yeah.
Kuna mziki unaingiaga, mziki una trend. Kuna trend ya mziki ambayo inaingia kabisa kwamba hii ndio trend mpya, kila mtu atarekodi hivyo, kila mtu atatoa nyimbo ya design hii. So Hallelujah unaona kabisa kwa ni sound ya peke yake. Lakini pia Morgan Heritage wamefanya vizuri sana katika collab, wameshirikishwa lakini wamefanya vizuri sana.
Yeah.
Video Musa kakaza sana kwenye video, video ni kali. So everywhere leo ina siku 25 naona ina viewers milioni 6, kama siku milioni 6, milioni 5, kitu kama hicho. Na leo ni kama siku ya 25 tangu iachie.
Yeah.
So kabisa ni nyimbo ambayo inaweza ikafanya muziki wetu wa Tanzania kupeleka sehemu nyingine tofauti.
Oh yeah.
Yeah.
Nimeona ulitokea mule ndani kwenye chupa la Hallelujah. Experience ilikuwaje wakati mnafanya video?
Kwanza niliona kabisa ni opportunity kwangu mimi kwa sababu kuonekana katika video kama Hallelujah, nadhani kabisa kuna sehemu ambazo muziki wangu haujafika, lakini sura yangu itaonekana, alafu kesho mtu akiona nyumba yangu, oh jamani nilimuona kwenye video ya Diamond Hallelujah. So nishukuru nimepata nafasi ya kusafiri. So nashukuru uongozi wangu kwa kunisafirisha kunipeleka UK na nikapewa cameo katika video. Sio nafasi ndogo, ni kubwa sana.
Yeah.
Yeah.
Ni vitu gani vya utofauti uliviona kule wakati Diamond anafanya na Morgan Heritage na wote kwa pamoja kule UK? Kwa sababu nadhani ndio experience pia tofauti, kama nilivyosema mwanzo, tofauti na nyie mnafanya tu Bongo hapa, mnafanya South Africa, lakini kule unakutana na washikaji wapya kina Morgan Heritage, Diamond, mpo kama WCB, mazingira pia ni mengine, ni UK. Yeah. Vitu gani vya tofauti ambavyo uliviona kule?
Creativity zilikuwa ni nyingi sababu Musa alivyokuja na concept ya video na vitu kama hivyo na Morgan Heritage, unaona kabisa kuwa ni watu ambao wapo katika industry siku nyingi. Tunashuka tunaenda kushoot, wazungu wakiona Morgan Heritage kwa sababu wanajua shinda mpaka Grammy, wana Grammy Awards.
Yeah.
So unaona kabisa kwamba da tunafanya kazi na watu ambao na muziki wao umesikika duniani, kwa sababu hasa ile mitambo tuko na shoot ni mitafani hivyo na Ujamaika ndani yake. So wale jamaa wa Jamaica wakiona wale Morgan Heritage, oh hatari.
Wanachanganyikiwa.
Kwa hiyo unaona kabisa kwa da tunafanya kazi kweli, kazi worldwide. So experience ilikuwa ni nyingi.
Oh yeah, I like that. So Hallelujah, Diamond Platnumz yuko na Morgan Heritage.
The Playlist.